Bana, siku ya Alhamis tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu 2021, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo alionekana akipatiwa chanjo ya virusi vya ugonjwa wa corona ama uviko 19 COVID-19, na aliweza kupost kwenye social media zake akiweza kuwataka Watanzania na wenyewe waweze kupatiwa chanjo ili kujilinda, lakini pia kuwalinda wengine. Taarifa ya Mohamed Dewji kupatiwa chanjo inakuja ikiwa ni muda mfupi tangu taarifa za mjumbe wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Zakaria Hanspope akutwe na virusi vya ugonjwa wa corona, yani COVID-19 ama uviko 19. Taarifa hizo zimekuja na kuthibitishwa na yeye mwenyewe Zakaria Hanspope wakati ambapo alikuwa akiongea na chombo kimoja cha habari.
Niko ICU.
Uko ICU bado? Wamekuwekea nini, drip au ni nini?
Na wanachoma sindano za masaa.
Na wanasema ni nini zaidi?
COVID.
Pole sana.
Naam, huyo ni Zakaria Hanspope ambaye ni mjumbe bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba akizungumzia hali yake hiyo ambapo amekutana ama amekumbwa na changamoto hii ya kupata maradhi ya uviko 19. So far ni taarifa ambayo sio nzuri, yenye kusikitisha, lakini mwisho wa siku kwa sababu anaendelea kufuata taratibu na yuko katika mikono sahihi ya wahudumu wa afya, basi jukumu la wanasimba, jukumu la wapenda michezo nchini Tanzania ni kuhakikisha tunamwombea ili Zakaria Hanspope aweze kurecover, aweze kupona na hatimaye aweze kurejea katika majukumu yake ya kawaida. Na tunajua klabu ya soka ya Simba recently amekuwa busy sana kupitia mambo yake ya usajili, na tunajua yeye ni moja kati ya watu ambao tunayowaita ni mastermind katika usajili wa klabu ya soka ya Simba, akishughulika huku na kule katika kuhakikisha klabu inatimiza malengo yake katika maeneo ya usajili. Kwa hiyo tulikuletea taarifa hapa na story za Hanspope juu ya zile ratiba zake ambazo zilikuwa za kwenda huku na huku katika kuhakikisha Simba inawapata kina Pape Ousmane Sakho, kina Duncan Nyoni, kina Peter Banda na wengine nyota ambao wamesajiliwa msimu huu katika klabu ya soka ya Simba. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Hanspope pamoja na timu yake na uongozi mzima wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wakati ambapo anapitia changamoto hii, ni vyema wanamichezo wakaungana, mashabiki wa Simba na wengine wote wa Tanzania kumwombea aweze kurecover. Hebu drop comment yako hapo ukimwombea Zakaria Hanspope speed recovery kutoka kwenye uviko 19.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.